Inaendelea hapa ndani.
Now, residents of Kambi ya Juu area in Isiolo County have criticized investigative and security agencies, accusing them of inaction following the fatal shooting of a 25-year-old Isaac Mutethia on Christmas Eve. Now, speaking at the home of Mutethia's parents, angry residents led by Kambi ya Juu Boda Boda Association Chairman Nicholas Kayera and the deceased sister Nelly Mugambi said little has changed since the killing. They claim gunshots continue to ring out even during daylight hours as criminals freely terrorize the community and threaten more lives. The residents have faulted the Isiolo Sub-County Security Committee for failing to honor its pledge to fast-track investigations into the killing of Mutethia and to arrest those responsible.
Beti? Eh, hata ndio nisikie hivyo kwa hiyo mzee. Kuna mzee alikuwa anaongea hapo. Yenye ulimtumia.
Nani ameona tuko?
Murkomen, ulisema hakuna uhalifu itatendeka. Ndugu yangu hakuwa mwizi, hakuwa anauza bangi, hakuwa mwanasiasa na hakuwa mkora. Alisomea NYS last year but one, ndo aligraduate, alikuwa anatafuta kazi. Na ndugu yangu hajawahi rokota vitu kwa mtu, alikuwa na grudge na mtu. Wakati ndugu yangu aliuliwa ilikuwa 24 usiku. Christmas mimi sijakula na sijui Christmas inaitwa nini, nilikuwa kwa majozi. Na hata saa hizi sijarecover na sijui kama nitarecover mpaka ile siku justice ya ndugu yangu itapatikana.
I urge all the human rights commissions, all of them, to come in touch against this matter, kwa sababu hakuna venye mtoto mzazi atakuwa kilose mtoto alafu tunaendelea na masiku kama kawaida.
Ukiendelea hivi hata sisi tutajikalisha. Hatuwezi kubali kuona mwenzetu akikufa tena. Leo ni sababu ya Mutethia, kesho maybe hatujui nani ataguzwa, itabidi hata sisi tujikalishe. Ikiendelea hivyo, hata sisi wachache tuko na nguvu. Tukiendelea hivyo tutajitetea.
Now, tension remains high in